Ni kipindi cha Mungu Mwenye Nguvu kutoka madhabahu ya Mlima wa Ibada chini ya mpako mafuta wa Kristo Kuhani Eliya Abel Haule. Yesu atukuzwe. Ndugu mtazamaji, ni siku nyingine njema ambayo tuko mbele zako pamoja na makuhani wa Yesu Kristo. Karibu makuhani.
Amina. Bwana Yesu atukuzwe. Habari za muda huu, ndugu mtazamaji, ubarikiwe sana. Tunakukaribisha uwe pamoja nasi.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Ndugu mtazamaji, tunakukaribisha tena katika kipindi cha Mungu Mwenye Nguvu. Karibu ujiunge, uwe pamoja nasi.
Amina. Bila kupoteza muda, ndugu mtazamaji, kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 3 inasema kwamba mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki. Makuhani wa Kristo, siku ya Jumanne tulikuwa na ibada yenye nguvu, ibada ya ufungulivu, ibada ambayo ilikuwa ya baraka na watu walipata kufunguliwa kwa wingi sana. Ilikuwa ni ibada ya kukomboa miguu yetu. Karibu Kuhani Lucy.
Amina. Ilikuwa ni ibada ya furaha, ni ibada ya ufungulivu na ilikuwa ni ibada ya kufungua nyayo za miguu yetu, kufungua nyayo za miguu yako mtazamaji, nyayo za miguu yangu. Hakika ilikuwa ni ibada nzuri na tunamtukuza Mungu kwa sababu neno linatuambia ya kwamba katika ile Yoshua 1 mstari wa 3 ya kwamba kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi.
Ndiyo. Amen.
Maana nyayo unapokanyaga unakuwa umepewa, maanake pale unatakiwa kumiliki.
Amen.
Kila mahali nyayo zinapokanyaga za miguu yetu tumepewa kufanya nini?
Kumiliki.
Kumiliki. Kwa sababu gani? Tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, wakati Mungu anamuumba mwanadamu, alituumba ili tupate kumiliki na kutawala.
Amen.
Maana ya nyayo zinapokanyaga mahali, maanake unapewa kumiliki.
Amen.
Ukisoma ile Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba, akawaumba ili ya kwamba wapate kutawala ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kitu ambacho kinatambaa, kinachoenda juu hewani, kinachotambaa juu ya nchi, maanake tutawale, maanake tuwe na nguvu ya kuvitawala, maana viko chini yetu.
Ndiyo. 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 Amen. Amen. Amina.
Ukitaka kukamata samaki, chukua kula vizuri. Ukitaka kukamata kuku, haya. Ukitaka kama ni kutega ndege, hivyo hivyo.
Ndiyo.
Lakini maana ya kukanyaga, kutupa nyayo zetu kila mahali zinapokanyaga tumepewa, maana yake ni kwamba tumepewa kumiliki.
Amen.
Ndio.
Amina. Kuhani Esther, ongea na mtazamaji kwa habari za ufungulivu wa leo.
Kama kuhani alivyotangulia kusema kwamba tumepewa kutawala, tumepewa kumiliki. Nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako, unapata kuweza kumiliki na kutawala vile ambavyo Mungu amemuumbia mwanadamu apate kutawala.
Toka umefungua mpaka saa 6 hujaona mteja wa namna yote, na anayekuja saa 4 anafungua, unaona watu wanaingia. Kwa nini? Uko nje.
Na pia amemwekea mipaka. Mungu alimwekea mwanadamu mipaka aweze kutawala, lakini kuna mipaka ukiivuka unakuwa tayari umetoka nje ya mipaka ya ahadi za Mungu za wewe kutawala na kumiliki. Na ndio maana unakuta mwanadamu wa leo anatawaliwa na nguvu za giza, anatawaliwa na shetani kwa kuvuka ile mipaka ya Mungu ambayo alimuahidia apate kutawala. Ukisoma mpaka ule mstari wa 4 katika kitabu hicho cha Joshua, utaona Mungu amemwahidia kabisa mwanadamu na amempa mipaka ya kutawala, asipate kuvuka ile mipaka. Lakini unapovuka mipaka ambayo Mungu amekupa, ina maana umeenda kinyume na maagizo ya Mungu, na kinachofuata unakuwa wewe unatawaliwa na shetani. Shetani sasa anakuwa anakutawala, anakumiliki unapokuwa umetoka kwenye uwepo wa Mungu.
Amen. Kuna umuhimu wa kutakasa nyayo zetu.
Amina. Upo umuhimu wa kutakasa nyayo zetu, na ndio maana kuhani alikuwa na ibada ile, ilikuwa kwa kweli ni ibada ya thamani sana na ibada ya baraka, na utakaso huu ulipofanyika watu
Amen.
Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, yaani uzielekeze, Mungu aelekeze, uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Manake ina maana Mungu kama nyayo zako hazijatakasika kwa damu ya Yesu, ina maana uovu unaweza ukamiliki hatua zako. Uovu unakumiliki vipi? Unaweza ukawa hata umeajiriwa mahali, wewe badala ya kutawala pale unakuta unatawaliwa.
Ndio.
Utakuta bosi anaendelea, wewe unachokipata huoni matokeo. Yaani ina maana unatumika hatua zako kama alivyosema kuhani, ina maana uko katika himaya ambayo sasa unamilikiwa badala ya wewe kufanya nini? Kumiliki. Kwa hiyo Mungu anapoelekeza, akikuelekeza katika hatua zako kwa utakaso wa damu yake, hasa ile damu iliyotoka katika miguu yake wakati Yesu amesulubiwa, alipokuwa amegongewa misumari katika miguu yake, ile damu iliyotoka kwenye miguu ni ya thamani sana kwa ajili ya kutakasa miguu yetu.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo tunapoita damu ya Yesu, kwa kweli mtumishi wa Mungu alipokuwa akifundisha somo hili, watu wengi walifunguliwa.
Achia nyayo za ndoa, achia nyayo za biashara, achia, achia, achia.
Wengine mtu anakuambia kwamba nilikuwa nasikia vitu vinatembea kwenye miguu na vilipokuwa vinachomoka chomoka kama misumari inachomoka. Kwa hiyo baada ya maombi yale ufungulivu ukawepo.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo hatua za miguu yako kutakaswa ni za muhimu. Hebu njoo katika madhabahu ya LOEVA. Yapo mengi ya kujifunza, yapo mengi ambayo yatakupa faida. Ndugu mtazamaji, ni vyema hatua zako zikatakaswa ili kusudi upate kumiliki. Maana kama hazijatakaswa huwezi kufanya nini? Ukamiliki, utamilikiwa.
Amina. Amina.
Ndiyo.
Amina. Kuhani Esther, kuna nguvu katika neno la Yesu au neno la Mungu katika kuziongoza hatua za mwanadamu.
Kitabu cha Zaburi ya 119 na mstari wake wa 105, tunaona pale Mungu anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu.
Ndio.
Ina maana njia za mwanadamu zinaongozwa na neno la Mungu na maisha ya mwanadamu yanaongozwa na neno la Mungu. Kwa hiyo katika maisha yetu, pasipokuwa na nguvu ya Mungu, pasipokuwa na neno, maana neno ni nguvu, huwezi kumiliki, huwezi kutawaliwa. Unakuta una nyumba, labda kuna nyumba umenunua au umeijenga, lakini tangia umeishi katika ile nyumba unatawaliwa na magonjwa, unatawaliwa na nguvu za giza, huoni matokeo ya aina yoyote. Tokea umeingia kwenye ile nyumba haupigi hatua ya maendeleo, haupigi hatua ya baraka, hauoni matokeo ya namna yoyote, bali imekuwa ni magonjwa, yani ni laana. Yumkini umefika katika nyumba ile umetawaliwa na nguvu za giza za mahali pale. Njoo katika madhabahu ya LOEVA Ministry ukutane na mtumishi wake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Kuhani Eliya Abel Haule, upate kukombolewa.
Ndugu mtazamaji, umesikia makuhani wakinena habari ambazo zipo katika nguvu katika neno la Yesu Kristo. Basi usichelewe, chukua hatua, sogea kwenye madhabahu ya mlima wa ibada inayoongozwa na Kuhani Eliya Abel Haule. Kuhani yupo na mafundisho ambayo ni yenye nguvu na pia amejiandaa kwa ajili ya kukuhudumia ili upate kufunguliwa na kuelekea mafanikio yako. Karibu ndugu mtazamaji. Makuhani wa Kristo, siku ya Jumanne, kuhani ametuambia habari za somo ambalo litakuwa ni somo lenye nguvu, somo la kufungua, somo la kubariki.
Basi ndugu mtazamaji, nipende kukaribisha katika ibada ya Jumanne. Itakuwa na ibada kuu ya jinsi ya kutoka kwenye matatizo magumu ambayo yametawala maisha yako. Kuanzia saa 9 alasiri, kuna vifungo ambavyo vimekuwa vikikuandama, vifungo vimekuwa ni vigumu, matatizo hayatoki, vimekuwa ni sugu kwenye maisha yako. Njoo kwenye mlima wa ibada LOEVA Ministry kwa kuhani Eliya Abel Haule, vifungo vyote vitakoma na vitafunguka mahali hapa na utakuwa huru. Karibu sana ndugu mtazamaji.
Amina. Kuhani Lucy, siku ya Ijumaa ni siku ambayo ina mambo makubwa sana ya Yesu Kristo.
Tunaona kwamba kuhani ataonana na watu kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 8, na baadaye jioni tutakuwa na ibada kubwa ambayo itakuwa ni ibada ya kufungua uchumi wa watu. Karibu kuhani.
Neno linasema fedha ni jawabu la mambo yote.
Amen.
Kwa hiyo uchumi unapokuwa mbaya, uchumi unapokuwa sio mzuri, kwa kweli kunakuwa na majawabu ya mambo mengine yanakuwa hayapo. Kwa hiyo ndugu mfanyabiashara, popote pale ulipo, wewe ambao unafanya kazi hauoni matokeo, inawezekana una kampuni, una vitu mbalimbali unavyovisimamia, unavyovimiliki, lakini havina matokeo sahihi. Siku ya Ijumaa ni siku ambayo Mungu amemsemesha mtumishi wake, mpaka mafuta wake, Kuhani Elia Abel Haule, ili ya kwamba awafungue watu katika uchumi. Ni kwenye masuala ya pesa tu, uchumi tu.
Amen.
Yaani uje umekaa kitajiri tajiri, uje umekaa ukiwa unaamini kwamba ufunguliwe, yaani uje ukiwa ndani yako uamini kwamba unapokea.
Amen.
Unajua, ngoja nikwambie kitu ndugu mtazamaji, katika madhabahu ya LOEVA hakuna mtu anayeingia na tatizo afa akatoka akiwa hajahudumiwa. Hata wewe utakapokuja kuna jambo lako ambalo Yesu amelitengeneza.
Amen.
Ni siku ya kuombelea uchumi tu.
Amen.
Tena zaidi ya yote, kwa wale ambao wamekuwepo hata leo amezungumza ya kwamba kuna jambo ambalo Yesu amemsemesha kuombelea.
Amen.
Huyo ndio maana ameamua siku ya Ijumaa, kama kadri Yesu anavyomuongoza, ameamua kutii sauti ya Mungu ya kwamba aombelee watu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kutoka pande zote za Dar es Salaam, hata kama unatokea Morogoro na mikoa ya jirani, Ijumaa ni mbali, bado unaweza ukapanga safari ukaja. Kwa wewe ambao unatutizama katika mitandao ya kijamii, njoo, kwa sababu unajua uchumi umekuwa ni tatizo kwa watu wengi, na kuna namna ambayo Mungu amemuongoza mtumishi wake ili tuweze kukombolewa katika hilo.
Amen.
Kwa hiyo itakuwa ni ibada nzuri yenye matokeo, na hata hivyo amewahi kufanya pia maombezi kwa ibada ya namna hiyo hiyo.
Amen.
Kuna mambo yalifanyika makubwa na maajabu yalitokea sana.
Amen.
Kwa hiyo unaona kwa Mungu tena kamwelekeza mtumishi wake kwa namna nyingine ambayo ni ya kipekee sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu tunakukaribisha, njoo upate huduma na Mungu apate kukuinua.
Amina. Ndugu mtazamaji, karibu kwenye ibada za Mlima wa Ibada LOEVA Ministry, mahali ambapo Yesu anajibu kwa moto. Yesu wa kuhani Elia hakika anajibu. Na wewe ndugu mtazamaji ambaye unatutafuta kwenye mitandao ya jamii kwa Nyesa,
Tunapatikana YouTube kwa jina la LOEVA, utaandika neno LOEVA Ministry au Kuhani Elia Abel Haule. Tunakusihi na kukuomba upate kulike, upate kukomenti na upate kushare na ndugu jamaa na marafiki, hata na wafanyakazi wenzako, ili upate kuweza kuinjilisha injili ya Yesu Kristo kupitia YouTube. Kuna shuhuda nyingi nyingi nyingi, watu wamepona kupitia YouTube, kwa kuwa YouTube kule kuna maombi, kuna maombi ya rehema, kuna maombi pia kama una mtoto ambaye hata ufahamu darasani hafaulu, anakuwa ni mtu wa kufeli.
Amen.
Ingia YouTube utakutana na maombi ya namna hiyo ya kuwaombea watoto wako. Utasikiliza yale maombi ya muda wote na Mungu atakubariki. Pia katika Facebook tunapatikana kwa jina la LOEVA Ministry, upate kulike, upate kushare na kukomenti. Pia tunapatikana katika mitandao ya TikTok, unaweza kuingia pale kwa jina la Kuhani Elia Abel Haule.
Amen.
Karibu sana ndugu mtazamaji.
Amina. Ndugu mtazamaji, wewe ni mwinjilisti wa leo. Tumia simu yako, tumia kompyuta yako kwa faida. Fanya uinjilisti na Yesu ataonekana katika maisha yako. Utakuwa hautendei haki huduma hii au injili ya Yesu Kristo unapokuwa haushei ujumbe huu. Kuna mtu mahali anahitaji kupona, kuna mtu mahali anahitaji kuguswa na jambo ambalo wewe utakalolisema ili apate kujengeka kiroho. Fanya uinjilisti kupitia mitandao na hakika utamwona Yesu akifanya juu ya maisha yako. Kuhani Lucy, kuna wale ambao wanasema sasa tunataka tufike madhabahuni tumwone Kuhani Elia.
Ndiyo. Amen. Ndugu mtazamaji, kwa wale ambao mnajiuliza ni namna gani mtafika katika madhabahu muweze kumuona Kuhani Elia, sisi huduma yetu inapatikana Kimara Golani G9, na ukitaka kufika kwa wale mnaotokea mjini, Unapanda usafiri na unashuka kituo cha Kimara Suka, yani kuelekea stendi ya Magufuli au Mbezi ya Kimara, imezoeleka kwa majina hayo.
Ndio.
Unashuka kituo cha Kimara Suka. Kama umetokea mjini ni upande huu huo wa kushoto, zipo bajaji na pikipiki. Pale ukifika unaweza kama ni bajaji ama ni pikipiki, basi utaweza kuambia naenda kwa kuhani Elia Kimara Golani G9, watakuleta moja kwa moja.
Amen.
Na pia kwa wale ambao tunatokea upande wa Kibaha ama tunatokea njia hii kwa ujumla inayotokea huku Mbezi kwa Magufuli huku, unaposhuka upande ule wa kushoto ukiwa ng'ambo ile, unavuka tena upande huu wa pili, na huku utakutana na bajaji na pikipiki. Kwa hiyo yoyote usafiri wote utakaopenda kupanda utaomba ukiwaambia tu hii huduma inajulikana sana, kwa sababu ni watu wanafanya huduma, wanaleta watu wengi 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 mahali hapa.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo hutapotea. Fika ukiwaeleza tu naenda G9 kwa kuhani Elia, watakuleta. Karibu sana na Mungu atakubariki, kwa sababu mtumishi wa Mungu huyu ameitwa na Yesu ahudumie watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa na kila taifa.
Amen.
Hajaitwa kwa ajili ya Wanaloeva hapa tu, ameitwa kwa ajili ya Watanzania wote na hata nje ya Watanzania na mataifa mengine.
Amen. Amen.
Kwa kuwa Yesu alimwaga damu yake akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha na kila jamaa na kila taifa.
Amen.
Kwa hiyo karibu sana ndugu mtazamaji, tunakupenda kwa jina la Yesu na tutafurahi tukikuona na ukasema yani mimi niliona YouTube ndio maana nikapata maelekezo ya kufika mahali hapa.
Amen. Amen.
Tutafurahi sana, hata ushuhuda kama ni ushuhuda mkubwa, na utakuwa pia umemhubiri Yesu kwa namna ambayo sio ya kawaida.
Amen. Na kwako wewe ambaye unahitaji kupiga simu au kutuma SMS, basi tumia namba hizo ambazo zinapita kwenye screen, utapata huduma kutoka kwa watumishi. Kuhani Esther, neno la mwisho kwa ndugu mtazamaji.
Karibu sana LOEVA Ministry, mlima wa ibada. Yesu anakupenda.
Amina. Kuhani Lucy, una la ziada?
Ndugu mtazamaji, kwa kweli Yesu ni wa kila mtu.
Amen.
Nikusisitize tena kwamba madhabahu hii haibagui mtu, dini ya mtu haibagui kabila la mtu.
Ndio.
Karibu sana, tunakukaribisha na Yesu apate kukutunza na kukuinua zaidi. Hakika tumepewa zawadi ya kipekee sana. Mtumishi Elia ni Mungu amemleta kwa ajili ya kuponya kizazi cha sasa.
Amen.
Njoo Yesu apate kukufungua na Yesu akubariki sana.
Amina. Amina. Tumuage ndugu mtazamaji hadi kipindi kingine.
Aha. Tunasema bye bye na Yesu
Bye.
Yesu
akubariki.
Amen.
akutunze ndugu mtazamaji,
Amen.
Yes.
hadi wakati mwingine tena tutakapokutana.
Amina. Tunakupenda.